Na shukrani kwanza natoa kwa maneno uliyosema mwanangu, yameniingia tena unyago tosha, hela tu hakuna tungekufupa.
Ni mwendelezo wa ziara tukutane kwa balozi, ziara ambayo imeandaliwa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea yenye malengo ya kuwajengea uwezo mabalozi wa chama hicho, ambapo leo ziara hiyo imefanyika kwa balozi namba 6 mtaa wa Mahenge kata ya mjini manispaa ya Songea. Na katika ziara hiyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wametakiwa kumtambua balozi na kumpa heshima yake, kama anavyoeleza Comrade James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea.
Kwa wilaya ya Songea mjini, kwa kiongozi yeyote wa chama au wa jumuiya wa ngazi yoyote ile, itakuwa ni kosa kubwa kuto kushiriki mkutano wa balozi wake. Hapo ndipo takapoanza kupishana, kuachana njia. Kama wewe humtambui balozi, na sisi hatutakutambua wewe. Kama humtambui balozi wako, na sisi hatutakutambua wewe. Mabalozi wetu wamekuwa wakisema sisi tunakumbuka wakati wa uchaguzi tu. Muda wote balozi akipita, kama humjui kwamba ni balozi, kama yupo mwana CCM, kama yupo kiongozi hamtambui balozi wake, kuanzia leo ashinde kwa jina la CCM. Balozi huyu ni mtu mkubwa sana. Hata uchaguzi wa mwaka huu uliopita tulianza na uchaguzi wa nani? Wa balozi. Tusingeanza na mabalozi, tusingeenda na uchaguzi wa ngazi ya tawi. Kwa hiyo kumbe hata tawi wewe ni mdogo kwa balozi. Kata wewe naye ndio mdogo kabisa kwa balozi. Wilaya ndio mdogo kabisa kwa balozi. Ukija mkoa na taifa wote ni wadogo kwa balozi. Balozi ni kiongozi mkubwa kwenye chama hiki.
Aidha, Comrade Mgego amewataka mabalozi kuwa mfano katika shughuli za kijamii ambazo zipo katika maeneo yao.
Balozi wa CCM, balozi huyu au balozi wewe, takiwa mtu wa kwanza kujitolea. Kuna eneo njia imekatika, jamani tukafukie fukie, balozi wewe wa kwanza. Hata kama nguvu za kwenda kufanya huna, lakini unakuwa wa kwanza jamani njooni, shika jembe, yani wewe ndo mtu wa kwanza. Kumetokea msiba, balozi ndo wa kwanza kusogeza sogeza masufuria pale, kupanga panga viti, balozi wa CCM ni jukumu lako. Kwenda kwenye nyumba ya balozi, nyasi mpaka mlangoni, alafu balozi wa CCM hapana. Wewe ndo mfano wa chama chetu. Wewe umebeba nembo ya CCM. Wewe li CCM umelibeba wewe. Ukitaka mtu anayepiga pamba ikanyooka, balozi uwe mfano.
Licha ya kuwajengea uwezo mabalozi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, pia ziara tukutane kwa balozi imekuwa na utaratibu wa kuwaruhusu mabalozi na wanachama kuelezea changamoto ambazo zipo katika maeneo yao.
Wananchi wangu wamekuwa wanalalamika kwamba kuna kujenga zahanati hawajakataa, bali walikuwa wanaomba kwamba muda ukipambazuka hizo hela watatoka. Sasa hivi hali ni ngumu.
Naona hapa karibu wote hapa tulipo hapa tunashindwa kabisa kuvuka hapa kwenda Bomba Mbili sokoni. Kwa maana hiyo, naomba lipatikane daraja hapa kwa haraka zaidi, angalau watu wavuke kiurahisi.
Kuhusu barabara hii hapa hii kwenda mpaka kule, na sisi tupate kalami. Ehe, wazee kutembea hatuwezi. CCM tunaitaka sana na tumeanza zamani sana, inazeeka na sisi tunazeeka toka zamani. Alafu tunachoshukuru hamna kukimbia wala kufichama wala kufanya nini.
Akijibu baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Matthew Ngalimanayo ambaye ni diwani wa kata ya Mjini amesema kata ya Mjini ina changamoto ya kutokuwepo kwa zahanati, hivyo wananchi wametakiwa kujitolea katika kujenga zahanati hiyo, lakini mwitikio wa wananchi umekuwa mdogo, hivyo ameomba wananchi kupuuza maneno ya wapotoshaji ili zahanati hiyo ikamilike.
Swala la ujenzi wa zahanati kata ya Mjini ni swala la kiilani. 2020 wakati tunapita kuomba ridhaa kwa wananchi tuchaguliwe, moja ya jambo ambalo wananchi wenyewe wa kata ya Mjini waliliongelea ni kuto kuweko kwa zahanati kata ya Mjini. Na sisi tulipopata ridhaa tuileta hiyo hoja kwa wananchi. Kwa hiyo wenye viti wa serikali za mitaa waliitisha mikutano ya wananchi, na moja ya ajenda kwenye mikutano hiyo ilikuwa ujenzi wa zahanati Ya kata yetu. Kilichojitokeza na wananchi walishakubaliana, wenzetu wa chama kingine walipoona hiyo hoja inaenda kuwapa mafanikio Chama cha Mapinduzi, wakapita kuturubuni na kutuambia sasa hivi kuna michango mingi, sasa hivi ni wakati wa kifuko, sasa hivi tunapeleka watoto shule. Kwa zilitolewa, walipandikiza sababu, na ndio hizo sababu baadhi ya sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi zimetuingia. Yaani wametupandikizia na sisi tumekubaliana nao, na sasa hivi badala ya kwenda kwa kasi ambayo tulianza, tunaanza sasa kurudi nyuma.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndaenda na hii ni Toka Zamani TV.